Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Firdaus TV, karibu. Leo niko huku Toangoma kwa ajili ya kuweza kupiga story na watu wawili watatu waweze kutuambia juu ya mapokezi yao ya Sharif Firdaus Alqadiri ambaye anakuja kufanya mhadhara katika maeneo haya hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakazi wa maeneo haya wenye matatizo mbalimbali. Na kama unavyojua, Sheikh Sharif Alqadiri Firdaus ameweza kuanza shughuli hizi za mihadhara na dua akiwa mdogo sana, na ni shekhe ambaye ametembea mataifa mbalimbali, maeneo mbalimbali kwa kazi hii ya kuweza kuwasaidia watu ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Na neema hii imewashukia wakazi wa Toangoma siku hii hapa leo. Ni nini naenda kuzungumza nao? Endelea kukaa hapo hapo na kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Farida Saif, nyuma ya kamera yuko Director Vasha. Tuenda kupiga story nao. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari bin Sheikh Omari.
Omari, umesikia ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri?
Naam, nimesikia.
Ushawahi kumuona?
Sijawahi.
Unategemea nini?
Nategemea mambo mazuri kama hivyo anavyokuja, najua kutakuwa na dua. Nilikuwa simjui, nitamjua. Yaani vitu ambavyo vile ambavyo alivyoturuzuku Mwenyezi Mungu tuna imani tutavipata kupitia yeye.
Kwa hiyo utakuwepo Ijumaa?
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Naam.
Pembeni hapa kuna kakaangu hapa. Habari yako?
Safi za saizi.
Alhamdulillah. Unaitwa nani?
Naitwa Azizi.
Azizi.
Naam.
Umesikia matangazo kuhusiana na ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri?
Nimeyasikia.
Ushawahi kumuona?
Bado sijawahi kumuona. Tamani sana nimuone.
Nini ambacho kinakuvutia ili uweze kumuona?
Tamani nimuone ili niendelee kumuona tena na tena.
Kuhusiana na matangazo yote ambayo umeyasikia, pengine umegusiwa labda muhadhara utakuwa unahusiana na nini?
Nimesikia kwamba ni mambo ya Uislamu, kuendesha dini ambayo yetu ya Kiislamu.
Basi unatamani kumuona?
Kwa hiyo natamani sana nimuone sana.
Basi Ijumaa utamuona.
Nitashukuru inshallah.
Inshallah.
Haya.
Habari yako babangu?
Asante, asante.
Au hujasikia matangazo?
Sijasikia mimi mgeni hapa.
Wewe mgeni? Basi hata kama mgeni Ijumaa uje.
Asante.
Uwanja uko hapo nyuma. Utakuja?
Nitakuja.
Sawa. Hizi ni harakati za kuweza kufahamu wakazi wa maeneo haya wanapokeaje ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri katika maeneo haya. Habari yako?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Waopa.
Miwani yako imekupendeza?
Asante mama.
Umeshasikia ujio wa Sheikh Sharif Firdaus?
Nimesikia na pia nimesikia sikia hapa magari yanapita hapa, lakini sijaelewa elewa lini inakuja lini.
Ni Ijumaa.
Ijumaa.
Na kingine ambacho ukijui kuhusiana na Sheikh Sharif Firdaus ni Sharifu ambaye ameanza kufanya dua na mihadhara hii akiwa na umri mdogo sana. Ni Sheikh ambaye ameanza kufanya harakati za dini akiwa na mwaka huo mmoja.
Mi bado mgeni sana, sijui mambo ya dini, sijafuatilia sana mambo ya dini.
Basi Ijumaa itakuwa ni siku ya kuweza kujua zaidi.
Basi inshallah.
Inshallah.
Barikiwe shehe wangu.
Sawa, asante sana. Habari yako?
Salama.
Hiyo ni jezi ya timu gani?
Mimi ni hii sio jezi ya timu gani, hii ni jezi ya timu ya nyumbani.
Nyumbani kwenu inaitwaje?
Inaitwa Bodaboda FC.
Bodaboda FC. Kwa hiyo ni wakali sana hizo.
Kama kawaida.
Ushasikia kuhusiana na ujio wa Sheikh Sharif Firdaus?
Hiyo nimesikia na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu utakuwa ni ujio wa heri, na kwa upande wangu mimi nitashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Sheikh Sharifu nazisikia tu habari zake au sifa zake, ila sijawahi kumuona, ila nashukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi tuseme inshallah akishaweza kufika basi na mimi nitawasili kwenye ujio huo.
Kwa hiyo Ijumaa tukutegemee.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, haina tatizo, tutawepo wote.
Inshallah, karibu.
Asante sana.
Asante sana. Habari yako kakaangu?
Salama.
Unaitwa nani?
Maulidi Bakari.
Maulidi Bakari. Umeshasikia matangazo kuhusiana na Sheikh Sharif Firdaus?
Nimesikia.
Nini kinakuvutia ili kuhudhuria Ijumaa hiyo?
Kwanza naomba Mwenyezi Mungu niweze kufika nikiwa salama na afya tele, niweze kuhudhuria kama unavyosikia kwamba sijawahi kumuona, lakini kama Mwenyezi Mungu atanifikisha itabidi niende kusikiliza mawaidha na nimuone. Kwa hiyo ndo nachoomba Mwenyezi Mungu anifikishe salama na niwe na afya njema niweze Kufika siku ya Ijumaa niende nikamuone.
Basi inshallah.
Inshallah.
Bado tuko hapa Toangoma, tunapiga story na watu mbalimbali ambao wako katika maeneo haya. Ni maeneo ya karibu kabisa na ambapo tukio la muhadhara litaenda kufanyika, na ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tunaona mapokezi ni mazuri zaidi na watu taarifa wameweza kuzielewa. Siko peke yangu, nipo na Sheikh Mungia ambaye ni mtangazaji pia wa Firdaus TV. Kwa hiyo sasa hivi nakuacha naye aweze kutusogeza baadaye, alafu nitarudi hapa kuzungumza na wewe. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Naam, Farida binti Sefu, nimekupata vyema nikiwa bado na eneo hili la Toangoma hapa msikitini kwenye mgundi huu wa bodaboda. Walipo vijana, wazee nao pia wapo. Nimekutana hapa na mzee mwenzangu, naye ni mmoja wa watu ambao wapo kwenye kijiwe hiki cha bodaboda hapa Toangoma msikitini. Labda kwa uchache tufahamu jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Fadhili Juma Ngayonga, ni mkazi wa Toangoma hii.
Sheikh Fadhili, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Namfahamu. Namfahamu.
Ushawahi kuhudhuria walau kongamano lake moja?
Namsikia, lakini kwa kumuona hivi kwa macho bado sijamuona.
Siku moja kutoka leo tuna kongamano kubwa la dua la huruma ya Mwenyezi Mungu viwanja vya Masuliza pale. Na wewe ni mmoja wa watu ambao pia unatakiwa kufika pale. Lakini kubwa kuliko unatakiwa ufike na chupa ya maji, chupa yenye maji ndani yake, ili ikiombewa basi uwe mmoja wewe wa watu ambao wamepata bahati kwa siku ya Ijumaa, siku ya ufunguzi. Unajiandaje na hili?
Hilo mimi nitafika. Nitafika kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi nitakuja kwanza, nataka kumjua kuna kumfahamu, alafu mimi nitafika, nitataka na uwepo wake na kunisaidia, atanisaidiaje?
Bahati nzuri umemsikia, tuna hata maeneo ya kwenu hapa vipeperushi umeviona. Firdaus TV tunakupa nafasi ya kumpa neno Sheikh Sharifu. Labda ungependa umwambie neno gani wewe kama wewe?
Na kwa jina lake lilivyokuwa ni kubwa, atakuwa afanye mambo makubwa kama jina lilivyo. Asaidie watu, awe mtu wa huruma, awe mtu wa watu, na awe Muislamu sahihi kabisa. Inshallah.
Nikushukuru kwa hilo.
Amina.
Mtazamaji wa Firdaus TV, nikiwa naelekea kwa wenzangu hapa wazee wa bajaji hawa, namuona huyu shabiki mkuu wa wananchi. Labda Sheikh, tuanze na jina lako na ni mkazi wapi?
Naitwa Amiri Salum, mkazi wa Toangoma.
Amiri, mkazi wapi? Hivi karibuni kuna tukio kubwa la dua maeneo haya kwenu katika uwanja wa Masuliza hapo likiongozwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Upande wako umejiandaje?
Nimejiandaa kufika kwenye mkutano.
Ulikuwa ukimfahamu?
Hapana.
Ni yule Sharifu alianza kufanya mambo haya ya dua akiwa na umri wa mwaka 1.5. Kubwa kuliko unatakiwa uje na chupa ya maji kwa ajili ya kuombewa uweze kupata shifa katika mwili wako, lakini pia kufungua biashara zako. Umejiandaje juu ya hili?
Nitakuja na chupa ya maji.
Bahati hii ya pekee kwa wanatuangoma kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani imewafikia nyinyi. Neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambie neno gani pindi ukikutana naye uso kwa macho?
Nitakuja kulijua hapo hapo jinsi ya kuzungumza naye.
Sasa inawezekana bahati ikawa chache kwa kila mtu kuweza kuongea, lakini kwa kutumia Firdaus TV maneno haya yatamfikia.
Yatamfikia. Nitapozungumza naye, atapozungumza na mimi hiyo siku nitakutana naye, nitakuwa na swali la kumuuliza pia.
Nikushukuru.
Asante.
Kwako Farida binti Seifu, nikiwa nimemaliza hapa kuongea na wazee wenzangu hawa, basi upande wa pili kule naona bado unaendelea kufanya mawili matatu na vijana hao wa bodaboda hapo Toangoma msikitini. Basi nikuachie kijiti hiki Ukti Farida, hembu endelea nao, wanasemaje upande wa pili huko?
Asante sana Sheikh Al-Habib Mungia kwa kuwepo hapa, na bado naendelea kupiga story na vijana wawili watatu na watu ambao pia wako katika maeneo haya ambapo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anategemea kuja kufanya mhadhara mkubwa katika maeneo haya ya Toangoma. Nyuma yangu hapa niko na Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa nani Al-Habib?
Naitwa Salum Abdalla Njela.
Umeshasikia kuhusiana na ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Ya, hiyo ni kwa mara ya kwanza kwa sababu ndo kuja kwenu na mimi nafikiri itakuwa ndo nimeweza kusikia hilo.
Hujawahi kumuona?
Sijawahi kumuona, simfahamu.
Unatamani ukimuona pengine umwambie nini?
Vya kumwambia viko vingi iwe katika imani iwe kibinadamu, maana atakapo kuja kwake labda itaweza ikawa na mimi nikafarijika kwa hilo.
Kwa hiyo tukutegemea Ijumaa kuja katika vile viwanja.
Inshallah Allah akifanya pesa inshallah.
Basi inshallah, karibu.
Allah inshallah Allah tu.
Sheikh anasema yeye hajawahi kumuona, lakini anategemea siku ya Ijumaa aje kumuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Habari yako babangu?
Nzuri, vipi hali?
Heshima yako.
Anashukuru pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Hamis Mahege.
Unamjua Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Na hapana, sijawahi kumuona ila nasikia sifa zake.
Umesikia matangazo kuhusiana na ujio wake?
Naam, naam, naam.
Unategemea nini siku hiyo ya Ijumaa atakapokuja?
Nategemea nije muone na nisikize nini anichokifuata.
Kitu gani kinakuvutia zaidi kuja?
Kwanza Muislamu mwenzangu na nisikilize nini ambacho anatuhusia Waislamu na mengine tusiyoyafahamu.
Na kitu ambacho kifahamu ni kuongezea hapo, Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri ni kijana ambaye ana makarama mengi, lakini pia ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa wa kusoma dua na rukia ya kisheria. Lakini licha ya hivyo, ni kijana ambaye ameanza kufanya harakati hizi za dini akiwa na mwaka mmoja.
Aha, sawa, ndio kama hivyo nilivyokuambia, hatujamuona na tunapenda tumuone, tupate karama zake, tupate dua lake, tuwe naye karibu.
Basi inshallah.
Ya, inshallah.
Inshallah. Bro, mambo?
Oh, vipi?
Mzima.
Mzima.
Kanzu umetoka kula babu wapi?
Hamna, hii tunavaaga, tunajua mambo ya kazi tena.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi. Unamjua Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri?
Sheikh Sharifu huwaga tunamsikia. Lakini sijawahi kumuona.
Unasikia nini kuhusiana na Sheikh Sharif?
Nasikia tu kwamba ukiwa na tatizo, huenda mashetani, majini, nini na nini, anaweza kutibia.
Umeshasikia kuhusiana na ujio wake katika maeneo haya?
Limepita gari hapa na matangazo ndo nimesikia hapo.
Kwa hiyo tutegemee utakuja.
Mimi ni mmoja wapo wa mtu ambaye atafika hapo sehemu.
Basi karibu.
Asante sana.
Haya, mapokezi ndio hayo, kila mtu ana hamu kubwa ya kuweza kumuona Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri katika maeneo haya, na kiu yao kubwa ni kuweza kuhakikisha wanamuona na kumwambia yale ambayo yanawasumbua. Niko na kaka zangu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Moshi Dege.
Tukae wote hapa. Unaitwa nani?
Moshi Dege.
Sasa wewe unamjua Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri?
Hapana, simjui.
Umjui?
Yeah.
Kumsikia je?
Namsikia sikia tu ila sijawahi kumuona.
Ulimsikia?
Katika taarifa vyombo vya habari.
Okay, unasikia nini kuhusiana na Sheikh Sharif Firdaus?
Nasikia kwamba ni yani shehe mkubwa. Ila sijawahi kumuona.
Unatamani kumuona?
Ya, ikipata wasa ndatamani kumuona.
Kutokana na sifa zake Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri kwamba ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa wa kusaidia matatizo ya watu kwa dua na ruqya ya kisheria, lakini pia ni kijana ambaye ameanza harakati za dini akiwa na umri mdogo sana, lakini pia ni kijana ambaye amezunguka maeneo mbalimbali kuweza kusaidia watu maradhi mbalimbali ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Ukimuona unatamani kumwambia nini?
Yaani nitapomuona basi nitajua hapo hapo cha kumwambia yani. Sababu matatizo muda mwingine huja pale unapomuona mtu basi ndo anatokea hapo hapo.
Basi sawa, kwa hiyo tukutegemee Ijumaa kuja.
Haya, inshallah, inshallah.
Kitu ambacho natakiwa kufika nacho pale ni chupa ya maji.
Haya, sawa.
Basi karibu sana.
Asante.
Sawa. Anko, habari?
Safi, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Sebastian Filipo.
Umeshamsikia Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri?
Nishamsikia.
Umesikia nini kuhusiana naye?
Nimesikia sifa nyingi sana juu yake.
Kama
ni kutoa tiba mbadala na mambo mengineyo kadha kadha wa kadha.
Unatamani kumuona?
Natamani kumuona ndio.
Kwa hiyo Ijumaa tukutegemee kuhudhuria katika viwanja kwa ajili ya kuweza kumuona.
Ndio sawa.
Basi karibu.
Asante.
Usisahau kuja na chupa ya maji.
Haya.
Niko na bro hapa, amefika sasa hivi. Nataka kujua kutoka kwako kuhusiana na Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri. Unamjua?
Nilishawahi kumsikia huko nyuma.
Ulimsikia wakimzungumziaje?
Walizungumzia tu ni mtu wa dua. Lakini pia hapa nimeona gari la matangazo limepita kwamba atakuwepo katika mji wetu wa Toangoma siku ya Ijumaa. Inshallah, Allah akipenda nitakuwa ni miongoni watakao kuwepo siku hiyo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Muharram Umar Rusambi.
Mashallah. Ukimwona Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri akapata nafasi ya kuzungumza na wewe, pengine una kipi cha kumwambia kutokana na uwezo alionao wa kusoma dua na kusaidia watu matatizo mbalimbali?
Mimi nitamuomba azidi kutuombea dua. Azidi kutuombea dua, milango ya riziki ifunguke, magonjwa, matatizo, mabalaa tuepuke katika nchi yetu.
Basi sawa, inshallah, karibu Ijumaa.
Inshallah.
Haya, mimi namaliza hivi, nimpe mwenzangu Alhabib Sheikh Mungia aweze kuendesha gurudumu hili mpaka pale ambapo tutamaliza kukujuza kuhusiana na mapokezi ya ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri katika maeneo haya ya Toangoma.
Nimekupata vyema Farida binti Sefu, na hapa niko Toangoma kwa Sako kwenye mgundi huu mwingine wa bodaboda, na yote hii ni katika kuelekea kongamano kubwa la dua la huruma Mwenyezi Mungu litakaloongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri. Tuko hapa na vijana hawa kuweza kupata walau kwa uchache mawili matatu. Labda ndugu yangu nikianza na wewe kwanza, jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Kasim Mustafa, mkazi wa Toangoma kwa Sako.
Nadhani fujo za magari ya matangazo unaziona hapa kuhusu ujio wa Sheikh Sharif maeneo haya Toangoma. Mnaupokeaje huu wana bodaboda eneo hili?
Sisi kama wakazi wa Toangoma, vijana wa bodaboda hapa Mgundo wa Kwasako, magari tunayaona, matangazo tunayasikia, na kama hapa wamekuja vijana wamebandika mabango yao kwenye gundi wetu tumeona, na muda wote hapa zikri hapa wanapita tunaona. Na mpaka sasa hivi mimi kama mimi kwanza hapa nasubiria kwa hamu hiyo siku nimuone Sheikh Sharifu. Kwa sababu asilimia kubwa wanadamu sisi hakuna binadamu aliyokamilika, wengi tuna matatizo.
Ushawahi kumuona kwanza?
Sijawahi kumuona
zaidi ya kumuona kwenye matangazo haya mabango.
Na kingine kikubwa zaidi, haya matangazo kwanza yako mengi. Mara nasikia huku si Sheikh Sharifu mwingine, si huku na Sheikh Sharifu. Kwa hiyo sasa hatujui, tunachanganywa. Lakini kadri tunavyokwenda tutaangalia kwamba je, hilo kongamano la kesho kutwa Ijumaa, siku ambayo kidogo kwa sisi kidogo wapenda penda mipira, ndio siku Simba mnyama anacheza hiyo.
Ijumaa, Hiyo siku ya Ijumaa.
Lakini mazali anacheza usiku, kongamano liko mkutano, kongamano liko mchana asubuhi, lazima tutajibika. Kwa hiyo mimi naomba Mwenyezi Mungu anisaidie ifike salama mpaka siku ya Ijumaa, nije kumuona huyo Sheikh Sharifu, na mimi mwenyewe kama na matatizo yangu. Na wengi binadamu wengi tuna matatizo. Kwa hiyo mazali swala linakuja Toangoma hii, na mimi naambia kwamba kama kijana wa Toangoma, wakazi wa Toangoma, kama wanasikia magari ya matangazo jinsi yanavyopita, wanasikia matangazo, basi wajitokeze kwa wingi, wenye shida zao waongee, basi ili wasaidiwe.
Mimi nadhani katika moja ya matatizo ambayo na kama umesema una matatizo yako, nahisi swala la macho, hususan nyinyi ambao mnaendesha hizi bodaboda. Ni kweli si kweli?
Bodaboda asilimia kubwa Hilo tatizo la macho lipo, kulingana kwamba asilimia kubwa tuna uzembe uzembe fulani kidogo kwa kutokuvaa mawani.
Macho.
Maona maelementi ile kushashwa vioo, sisi hivyo vitu hatuvifanyi. Tunachukulia kwamba tunaona, lakini kesho zote kwa kosa kuona.
Kongamano hili linaanza saa 8 kamili mchana mara tu baada ya kumalizika kwa swala ya Ijumaa. Nadhani hata nyinyi mtakuwepo kwenye msafara, lakini kilichochema zaidi, njoo na chupa yako ya maji, hiyo ya lita 1, lita 1.5, lita 2, njoo na chupa ya maji. Watakuwepo mashehe kutoka maeneo tofauti, lakini dua itaongozwa na Sheikh Sharif mwenyewe Firdausi. Atayaombea yale maji ambayo umekuja na wewe na watu wengine. Lakini pia mtaelekezwa jinsi ya kuyatumia yale maji kuondosha maradhi yaliyokuwepo kwenye mwili wako. Upo tayari kuja?
Mimi kama mimi nipo tayari.
Karibu sana.
Nipo tayari, na ndio maana nikakwambia awali nimeongea kwamba nasubiria hiyo siku ifike, Mwenyezi Mungu aniweke mpaka siku ya Ijumaa, nije niamke salama, nijiandae, nije kwenye kongamano, nimuone Sheikh Sharifu, nitaje matatizo yangu. Hiyo michupa na michupa kama yote hii hapa.
Basi shukrani. Anasema chupa yeye anazo chupa kama zote, na ataomba Mungu ampe uzima, ampe tafifu aweze kuwa hai siku ya Ijumaa tarehe 23 wakati tunaelekea kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaka, jina lako?
Naitwa Hussein Bakari Mtulia.
Sheikh Hussein, umepata kumsikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Tunaona amezunguka sehemu nyingi sana, hususan hapa kwamba Toangoma mzima amezunguka sehemu mbalimbali. Kwa kama alivyosema ndugu yangu hapo, tunasubiri siku ifike tuweze kuelekea hiyo sehemu.
Ikitokea umepata bahati papi ya kuonana naye uso kwa macho, ungependa umwambie neno gani?
Nitamuelezea shida yangu kwamba inanihusu, kwamba nilokuwa nayo shida yangu nitamuelezea. Atanipatia hayo maji tuweze kufanikisha shida yangu.
Kwa kuongezea tu, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri alianza mambo haya ya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja. Alianza mambo haya ya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja, na baada ya ziara ya nje ya nchi akitokea Oman, zamu imeangukia wanatua ngoma. Mmejiandaje kulipokea hili?
Tutampokea kwa furaha kwa sababu tunamsikia tu kama alivyosema ndugu yangu hapo, tujawahi kumuona, tunaona mabango tu hapo. Kwa ina maana akitokea tashukuru zaidi.
Nikukaribishe.
Asante sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, nikiwa bado niko maeneo haya naendelea kudadavua, lakini pia kukujuza kile ambacho kinaendelea katika mgodi huu ama mgundi huu wa bodaboda hapa Toangoma mwisho, ambapo kongamano kubwa la dua la huruma Mwenyezi Mungu litafanyika. Niko hapa, ukiangalia tu huwezi ukauliza huyu ni mnyama, lakini pia mwenzie amesema kwa sababu mnyama anafanya jambo lake siku ya Ijumaa. Sijajua maana kuna matokeo matatu, lakini Ijumaa kongamano kubwa la dua linafanyika viwanja vya Masuliza pale. Jina lako na umeupokeaje ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Nimefurahi sana maana nasikiaga tunataka nimuone live.
Bila chenga.
Hukuwahi kumuona hata siku moja?
Sijawahi kumuona.
Na kwenye mgundi wenu huu kumewekwa tangazo pale la Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Baada ya kuliangalia ile tangazo, labda hata kumfananisha sura kwamba labda huyu ulimuona?
Hapana, sijawahi kumuona. Yeah.
Nimeongea hapo nyuma na mwenzio kwamba huyu ameanza makongamano ya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja. Wanatua Ngoma, hii nafasi imewafikia nyinyi, mnalipokeaje hili?
Si tunamkaribisha sana, maana ni wote tuseme tunaweza tukasema ni Waislamu. Tunamkaribisha sana, akaribie sana ili tuweze kumuona. Yeah.
Na ikitokea bahati pap umeonana naye, niambie neno, ungependa umwambie nini?
Nitaiweza kuipata kweli hiyo bahati ya kuonana naye?
Firdaus TV inakupa nafasi hiyo, maana haya ambayo yanafanyika yeye anayashuhudia mwenyewe. Ungependa umwambie nini Sheikh Sharif?
Nilitaka nipige dua moja kubwa sana ili niweze kuonana na Mungu wangu huko nitapokwenda baadaye.
Basi inshallah Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, vijana hawa wa mgundi huu wa bodaboda, mmoja akiwa ni huu, lakini si yeye tu, wote hawa kwa pamoja na wote ambao tumeweza kufanya nao interview, wanaomba walau wewe uweze kuwaombea dua wafanikiwe katika yale majambo ambayo yanawasibu. Lakini pia hapa baada ya kuwa tumeongea nao, hili ndio tangazo ambalo linamhusu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri likiwa kwenye eneo hili la Tuangoma mwisho hapa. Mengi unayapata kupitia hapa Firdaus TV. Tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tunapewa nguvu na Fatul Jasad, maji bora ambayo yanaondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Maji kinga, maji dawa, maji tiba yanaondosha maradhi yako kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa hii ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Mimi ni Jemedari Alhabibi Mungia nikipokea kijiti kutoka kwa mwenzangu Hasina, kutoka kwa mwenzangu Farida binti Seif. Nyuma ya kamera yuko director Vasha, crew nzima Firdaus TV. Tuko eneo hili la Tuangoma siku hii ya leo. Subscribe.
Firdaus TV tunakwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na ule wakati wa Mungu umeweza kuwafikia wakazi wa Tuangoma, na baraka kubwa ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri inakuja kuwashukia hapa. Niko na kaka hapa, ni mwana Simba, mnyama Simba mwenzangu. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Unaitwa nani?
Idrisa.
Idrisa.
Yeah.
Kwa hiyo Jumapili ngapi ngapi hapa?
Jumapili lazima tushinde kama 5 hivi.
Uhakika?
Uhakika kabisa.
Sawa. Umeshasikia matangazo kuhusiana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Ndio.
Umesikia na matangazo yanahusiana na nini?
Yanatangaza yani yanahusiana na dua.
Dua.
Yeah.
Ushawahi kumuona?
Hapana.
Yaani hata kusikia sifa zake?
Nishai kusikia.
Umesikia sifa zake ni zipi?
Yaani sifa zake ni yeye anaombea, yani anaombea watu madua yenye matatizo. Anaombea.
Sikia sasa nikupange.
Naam.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ni shehe ambaye ana karama, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kusomea dua mtu na kuondokewa na maradhi yake, na anasoma rukia ya kisheria. Miongoni mwa hayo yote, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ni kijana ambaye ameanza kufanya harakati za dini akiwa na mwaka huo, na ameanza haya mambo ndani na nje ya nchi. Sasa Ijumaa atakuwepo hapa. Utakuja?
Ndio nitakuja.
Kitu ambacho utakiwa kuja nacho ni chupa ya maji ya lita 1.
Sawa.
Uje pale uitie nia timu yetu iweze kushinda.
Haina shida.
Au sio?
Sawa.
Basi sawa, tukutana hapo katika viwanja vya nyuma ya msikiti mweupe hapa Tuangoma kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila mtu ananuia kile ambacho anakusudia akiweze kutimia pia katika maeneo haya ya Tuangoma. Bado tuko hapa tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali. Niko na bro hapa. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Hamza, unamjua Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Hapana, sija.
Umjui? Umeshasikia kuhusiana na matangazo ya ujio wake?
Nasikia.
Unategemea nini?
Kwa hapo nategemea nifike ili nijue mengi zaidi. Jua hili.
Ukipata nafasi ya kukutana naye, ikiwa ni mtu ambaye anasaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali, utamwambia nini?
Kikubwa zaidi nitakachomwambia kwamba tuombeane dua tu.
Unataka dua tu?
Dua.
Basi fika Jumapili na maji ya lita 1 kwa ajili ya kuweza kuombewa dua maji yako ili mambo yaweze kwenda sawa kwenye biashara zako na harakati zako, au vipi?
Basi sawa.
Basi sawa, nashukuru. Haya, bado niko hapa katika maeneo haya ya Tuangoma na tunapiga story na watu mbalimbali. Kuna samaki hapa wanauzwa. Kuna kaka hapa. Niko na Rasta. Rasta, mambo vipi?
Poa, mambo.
Mzima?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Osman.
Osman. Tari.
Hatari.
Ushasikia kuhusiana na sifa za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Bado.
Hujasikia hata matangazo?
Muda mwingi sana nakuwa sipo kwenye channel labda.
Aha. Basi ngoja mimi nikwambie. Siku ya Ijumaa atakuja hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kijana ambaye ana karama, ambaye amejaliwa karama na Mwenyezi Mungu, lakini pia anasaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali, maradhi ya kibiolojia na sio kwa kibiolojia, na maanisha maradhi ya kichawi na maradhi ya hospitali, kwa kutumia visomo na tiba mbalimbali za dawa. Lakini kijana huyu ametembea maeneo mbalimbali na mataifa mbalimbali. Sasa Ijumaa atakuwa hapa kwa ajili ya kuwasaidia wakazi wa hapa.
Sawa.
Kwa hiyo utakuja
Tutakuwepo wote pamoja.
au sio?
Msiwaze.
Basi sawa, karibu sana.
Asante, karibuni pia.
Asante, niko na Sheikh hapa Al-Habib. Al-Habib, assalamu alaikum.
Salamu wema.
Kwema, hali yako?
Ah, salama kabisa.
Unaitwa nani?
Ahmedi.
Ahmed. Ahmed, unamjua Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri?
Nasikia tu matangazo yake ila sijawahi kumuona.
Unasikia matangazo yahusiana na nini?
Kutibia watu, kuombea watu, ndio.
Na tutarajie Ijumaa utakuja siku hiyo?
Inshallah hapa napo majaliwa. Allah kaniamsha salama nitakuja.
Ukipata nafasi ya kukutana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kutokana na sifa zake ambazo umezisikia, utatamani kumwambia nini?
Vingi sana.
Kama?
Viko moyoni, viko moyoni.
Basi inshallah sisi tunakupa nafasi ya kuweza kufika siku hiyo pale kwa ajili ya kuonana naye.
Inshallah. Allah afanye pesa.
Inshallah. Bado tuko hapa tunaendelea kupiga story na wakazi wa maeneo haya ya Toangoma kujua namna gani ambavyo wamejipanga kumpokea Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri katika maeneo haya hapa, ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo mhadhara ndo utaanza kwenye maeneo haya. Maeneo haya ya Toangoma huku kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ambao wana maradhi mbalimbali. Kitu ambacho unatakiwa kufika nacho wewe ni chupa ya maji, maji ambayo utatoka nayo nyumbani kwako, maji safi na salama, ili kwa ajili ya kuweza kudiriki dua hiyo kwa ukamilifu zaidi. Sasa bado tuko huku, mimi pamoja na mwenzangu Sheikh Mungia Al-Habib, tuko naye huku bado tunapiga story na watu wawili watatu kwa ajili ya kuweza kukusogezea wewe yale ambayo watu wamejipanga nayo kuhusiana na ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Naitwa Farida Seif, hii ni Firdaus TV. Tumekutana na gari la matangazo ambalo linatembea katika mitaa hii mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa watu ambao watahudhuria siku hiyo na watu ambao hawajui lolote kuhusiana na ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Gari hili la matangazo linatembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwajuza wakazi wa maeneo haya na kuweza kuhudhuria siku hiyo ya Ijumaa kwa ukamilifu zaidi. Matangazo yanaendelea na sisi bado tunaendelea kupiga story na wakazi wa maeneo haya kwa ajili ya kutaka kujua vitu mbalimbali. Hii ni Firdaus TV, tunakwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Maalim Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri ndio habari mjini, anakuja kwa ajili yako, usikubali kubaki nyumbani. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Tanzania. Hii ni habari njema kwa wakazi wote wa Toangoma na viunga vyake. Baada ya matangazo ya muda mrefu yanayoendelea katika redio, televisheni, vyombo mbalimbali vya habari vikiendelea habarisha, magari zaidi ya 70 tayari yako mtaani, posta za kubandika, vipeperushi vya kugawiwa, vijana zaidi ya 500 wamemiminika kila kona wakigawa vipeperushi wakikujuza kwamba siku ya Ijumaa katika viwanja vya Toangoma Masuliza tutakuwa na kongamano kubwa la kihistoria la ibada ya dua litakalohudhuriwa na jopo la mashehe mbalimbali watakaofunza maandalizi ya kuipokea Ramadhani. Lakini kubwa kuliko, yule kijana wa Kitanzania aliyodhihirisha karama ya dua toka akiwa tumboni kwa mama yake, kijana wa Kitanzania aliyodhihirisha karama ya dua toka akiwa na umri wa mwaka 1.5, baada ya ziara zake za falme za nchi za Uarabuni, mikoa mbalimbali, mataifa mbalimbali, sasa yuko nchini Tanzania, ataongoza ibada kubwa kabisa dua kwa mahitaji yako yetu mbalimbali, matatizo ya kichawi, nuksi, hasadi, biashara, chuma ulete na mengi mengineyo. Nasemaje? Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hiyo sio hali yako, umekwamishwa na wanga na ushirikina. Ni bora tu usahau kuvaa viatu kuliko kusahau kubeba chupa yako ya maji. Msafara wa magari zaidi ya 200, boda boda, trafiki, askari wakimsindikiza Maalim Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri. Enjoy kasida.
Bado tunatembelea mitaa ya huku Toangoma ili kuweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na mapokezi ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye atakuwepo huku kuanzia Ijumaa inshallah. Nimekutana hapa na shoga zangu wamekaa wenyewe na vijora vyao. Mambo safi mzima?
Poa, vipi? Mzima kwema?
Sogea basi tukae wote wenzangu.
Ah.
Mzima?
Mzima kwema.
Kwema, unaitwa na?
Naitwa Rahika.
Rahika. Umesikia matangazo kuhusiana na Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri?
Tumeyasikia.
Kitu gani kinakuvutia kuja siku hiyo?
Kitu ambacho kinanivutia kuja siku hiyo ni yani nakuja kufanyiwa dua.
Dua ya nini tena shoga yangu?
Ha, dua siku na Sheikh Sharifu anakuja pale. Anakuja kufanya dua pale.
Changamoto yako hasa ni nini?
Changamoto yetu yani tuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza hapa mwilini kuna maradhi. Kwa hiyo ndo naenda hapo kwa Sheikh Sharifu ili tukafanyiwe nini?
Dua.
Dua, tukafanyiwe dua kwa siku hiyo.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Ndoa iko vizuri kabisa.
Changamoto kwenye ndoa jambo la kawaida.
Basi siku hiyo uje na maji ya lita 1 pale kwa ajili ya kuweza kufanyiwa dua maji yako ili aweze kuja kukuwekea mambo yako sawa.
Inshallah.
Inshallah.
Amin.
Haya bwana, bado tuendelee kupiga nao story. Mambo? Anaogopa. Huyu shogangu unaogopa ne? Bwana usifanye hivyo. Kaogopa. Haya mambo.
Poa.
Unaitwa na?
Jasmini.
Yasmini. Umeolewa?
Sasemaje? Bado.
Shoga yangu hujaolewa?
Sijaolewa.
Lakini una mchumba. Unatamani mchumba aje akuoe. Basi siku hiyo njoo kwenye dua.
Nitakuja, usijali.
Uje shoga yangu tumnuie. Upo?
Hamna shida.
Ni hivi tunakuja jina yake. Haya.
Matatu.
Unakuja nayo kichwa nani, wewe dua inaendelea unamtaja tu.
Hamna shida, nitamtaja.
Unatia nia ya matatizo yako ambayo yanakusumbua, jambo lako ambalo unataka liwe. Kama unataka ndoa shogangu, unatia nia ya ndoa, ukija pale mambo yaenda vizuri kabisa.
Haya, hamna shida, nitatia.
Ila usisahau maji.
Siwezi kusahau huko.
Yale maji maelekezo yake ukipewa kiboko shogangu, kipaka ni wewe tu.
Hamna shida.
Anakuona wewe tu.
Hamna shida.
Haya, karibu. Inshallah. Basi mkija shoga zangu msisahau kuja na hivyo viushungi pambe shoga yangu, mtanoga hatari ili dua iweze kwenda vizuri. Au unasemaje? Shungi upo?
Shungi upo mkubwa tu tunao.
Mashallah. Dada, shungi wa Kijola upo?
Kuhusu shungi? Wala hata usiwe na Lipo.
Limeisha. Basi sawa, sisi tunashukuru sana. Shoga zangu. Haya, asanteni. Aha, jamani, tawamisi sana. Haya, bado tunaendelea kupiga story na watu ambao wako katika mitaa hii ya huku Toangoma kwa ajili ya kufahamu kwa uzuri zaidi ni vipi wamejipanga kumpokea Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri katika maeneo haya ya huku Toangoma. Bado niko hapa na wewe sana. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare Firdaus TV. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Naitwa Farida Saif.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.